Wazazi wangu wakufe sasa nikaona naonyesha madharau nyumbani ikabidi tu nikuje nijitafutie.
Usijali, kila kitu inakuanga na nini yake. We usijali. We Mungu alikuwa tu anajua siku moja utapatana na mtu akusaidie.
Aki walai si eti.
Unaona? So we usijali, kila kitu itakuwa poa. Sahii utakuwa kama mtoto wangu. Unaona?
Ai wako.
Juu sasa nitakupeleka kama hao mmebaki na wao wataitikia tuende na wewe. Tutaenda na wewe kupeleke shule, ukifunga unakuja kwangu. Sawa?
Ai nikuwe nikikuja kwa
Eh,
ai.
hiyo hiyo. So hata ukimaliza form 4 hata naweza kupatia kukuonyesha kudrive.
Yeah.
Eh, nakuonyesha kudrive. Alafu umewahi tamani kudrive?
Sana. Kwanza hiki naonanga tu kwa movie, nilikuwa naona kwa movie.
Kwa movie. So nitakuonyesha mpaka kudrive. Ndio life yako itachange.
Asanti.
Ndio hiyo. Wewe ni kijana mdogo sana, hufai kuwa na huku na unakaa poa.
Yeah. Yeah, asanti sana.
Sawa.
Sawa.
We, lakini haina shida. Sijui naweza sema nini. So, okay, sasa hao auntie na uncle hawatakangi kujua kwenye unaendanga.
Hawatakangi. Yaani
Ni wewe ulikataa shule ama hawajai kukuambia urudi shule?
si shule, mi si shule nilikataa, nilifukuzangwa juu ya fees. Yaani nikakaanga nyumbani, yaani nikaona sisaidiwi hadi silipiwi fees. School fees ikabidi tu nitokee tu nijitafutie.
Na hujai ambia uncle unataka masomo wewe?
Nilimwambianga, niambia anataka kusomesha watoto wake.
Ako na watoto wadogo? We. So we ukaona tu uanze kuzunguka huku.
Nikaona tu nijitafutie.
Unaendanga job?
Hapana, kazi siendangi.
Kwa nini sasa? Unaonanga vizuri ni kukuja kukaa hapo kwa nini? Ni vizuri kweli?
Nitashiba tu. Yeah.
Ni vizuri kweli kukujanga kukaa hapo?
Kaa napata ya kukula, siwezi kosa ya kukula hadi
Sana tukienda na wewe kwangu, utakuwa ukisaidia watu tu kazi kidogo kidogo huko.
nitakuwa nikifanya kazi kabisa.
Umewahi tamani kazi gani?
Mi kazi yangu, nilitaka tu kuwa pilot, nikuwe nikitembea huko juu na ndege.
Pilot.
Pilot.
Ehe, na kazi gani ingine?
Kazi yoyote tu yenye naeza pata bora inanipea pesa tu.
Lakini hata hiyo pilot unaweza nini? Ukienda tu shule uweke bidii, usome, ukuwe na tabia mzuri. Shida ni nikupeleke alafu nisikie sijui uko na tabia zingine huko.
Hapana, mi sinanga tabia mbaya, mi nakuanga kijana poa sana.
Wow. Lakini hamkuwa mnasumbuana na wazazi wako?
Hatukuwa tunasumbuana na wao.
Sawa, haina shida, tutafanya hivyo. Lakini kutoka leo, kama tutasikizana na utanipea respect yangu, mi nitakusaidia.
Mi walai Mungu mmoja nitakupea heshima, nitakupea respect. Kwanza ukimenipea hadi manguo we ni mtu poa sana.
Nguo niko nazo na nitakubuyia zingine.
Sawa, asanti.
Sawa. Ni hii jacket ni yangu, nimebuy pesa mingi lakini nitakupea kwanza.
Asanti sana, na ubarikiwe.
Unaona? So tutasaidiana. Ni kwanza lakini kwanza nataka kufika. Uko na ID?
Ai hapana, sina ID.
Uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 17 sahi.
17.
Yeah.
Nimebakisha tu one year.
Yeah.
So lazima kwanza niripoti kwenyu. Juu siwezi taka mzazi hao watu wenyu wafikirie, oh, sijui ameenda na mtoto wetu, sijui nini. So lazima niende huko, niwaambie nataka kukusaidia. Na wewe kama mtu wa kusaidiwa utasaidika.
Nitasaidia.
Lakini kama uko na tabia tabia mimi hatuwezani.
Sina tabia mimi.
Sawa, I think tunaweza enda. Nijue venye nitakusaidia. Sawa, lakini hizo nguo ni zako.
Sawa, asante.
Unaweza valia hii uone kama inakutoshea.
Niko na mkono nusu.
Na hiyo ndiyo style yake, si ati mkono nusu hapo. Hiyo ndiyo style yake.
Ukakata?
Hapana, inakuanga hivyo. Naona unakaa vizuri.
Eh. Asante sana.
Mi bado nauzanga nguo, so nitaenda tu nichukue tu kwa nini yangu. Niko na ingine kama hiyo.
Asante.
Unavalianga kinyasa?
Eh, navalianga.
Short.
Eh.
Leo ilikuwa siku yako.
Hili ilikuwa siku yangu, Mungu amenitumania tu. Mara hii tu akanipata.
So yenye haitakutoshea si na wewe utapea beshte yako.
Eh, niko na marafiki naweza wasaidia tu.
So tutafanya hivi. Tufike town. Ama nikikosa time kwanza utaenda leo. Alafu nikuonyeshe kwenye utakuja kwa job.
Sawa, sawa.
Sawa.
Eh, naweza kupata lini?
Nitaenda nikuonyeshe kwenye nafanyanga kazi. Juu sijui kama tutaenda kwenyu ama ni hao aunt wako utaambia akuje.
Tunaweza enda ama ni venye unataka. Tunaweza enda hadi.
Hebu kwanza tuende nikuonyeshe kwenye nafanyanga kazi.
Yeah.
Nikikuonyesha ndio I think unaweza kuja na huyo mzazi wako mmoja, huyo auntie ama uncle. Unaona?
Sawa, eh.
Ndio at least tujuane. Unaona?
Eh.
At least tujuane. Sawa?
Sawa.
Tuende kwa job kwanza. Wewe utaenda ukuje na kwa job na yeye.
Sawa.
Najua sasa sikujui vizuri na mi naweza ogopa kuingia na huko kwenyu.
Eh.
Sawa?
Sawa.
So tutaenda nikuonyeshe kwenye utanikuta.
Sawa, haina ile basi.
Ukuje na uncle ama auntie.
Haina ile.
Sawa?
Eh.
Sasa ukikuja na wao tutaongea tujue venye tutakusaidia.
Sawa.
Sawa?
Sawa.